Usiyumbe hata kwenye imani ya uongo, utapita kwa kushinda katika jina la Yesu.
Zinozo kunoza uleche yumba, uleche imani ya ulambi kokola kwa kushinda itako Yesu.
Sifa ya kwanza ya mti mzuri wa mtu ambaye anaweza kwenda majira yote ni uaminifu.
Sifa kwa mtu anadachia kapita majira gose, umwaminifu, uaminifu, uaminifu.
Uaminifu, uaminifu. Ukiwa na tabia hata ukipewa chenji ndogo huwezi kurudisha, umekosa uaminifu.
Wale ina tabia sidachia kagomola, ina maana wakosoa uaminifu.
Naomba uvunje roho ya kutokuwa na uaminifu.
Ulombo bene nhumbula hiyo kabisa ya kukosa uaminifu.
Kuwa mwaminifu, kuwa mwaminifu maana yake kutomwogopa mtu.
Wewe uli mwaminifu maana yaye leche mdoda mundu wanumba wakulanje ago uli mwaminifu, ambaye uli chilo totolo kali uli mwaminifu.
Watu wakikuangalia wewe ni mwaminifu. Ukiwa kwenye giza wewe ni mwaminifu. Kwa maisha yako yote imejengwa na uaminifu.
Maisha yako gose gazenjigwe na uaminifu.
Natamani kila mmoja wetu apokee roho ya uaminifu.
Utamani kila mwanga wetu yabochere nhumbula ya uaminifu.
Uwe mwaminifu kwenye mambo madogo, uwe mwaminifu kwenye mambo makubwa, uwe mwaminifu kwa Mungu wako, uwe mwaminifu kwa wanadamu.
Wewe uli mwaminifu mambo madodo, wewe uli mwaminifu mambo mawaha, wewe uli mwaminifu kwa Mungu wako, wewe uli mwaminifu kwa wanu.
Hiyo ni sifa ambayo itakufanya hata jua litakapowaka, hata mvua itakapowaka, hata kiangazi kitakapofika.
Hiyo ni sifa ambayo yokunoza ambe zuwa liache, ambe mvula tonye, ambe bahulize.
Biblia inasema mtu kama huyo atakapoita Baba, nitasema niko hapa.
Biblia kutanai mlukota yuyo ambao ni acheme baba yacha nili hano.
Lakini ukiwa na maisha yasiyokuwa na uaminifu, utapita kwenye mapito magumu.
Lakini wewe na maisha kama sio waaminifu kokola mapito kuna mabi nawe ona nyaluza mchungaji nombe naje, kumbe asina uaminifu, watu wao utapeli wanu ulomba hulonjele bora ufe nzala kuliko kukosa uaminifu.
Nami nitakapouliza mchungaji, niombee, kumbe umekosa uaminifu, umepiga utapeli watu. Naomba nikwambie, bora ufe na njaa kuliko kukosa uaminifu. Tunda moja la Roho ni uaminifu.
Tunda moja la nhumbula uaminifu.
Ufunuo sura ya 2 mstari wa 10 inasema uwe mwaminifu hata mauti.
Ufunuo sura ya kejete mstari wa kuchawa uli mwaminifu amba mauti ga.
Natamani kanisa hili wakisema kijana ametoka kanisa lile, wanajua ni mwaminifu, wanajua sio mtu wa kuyumba.
Utamani kanisa lino wanate kijana kulala kanisa lino wamanye kwamba ni mwaminifu, umanye sio mtu wa kuyumba.
Niliwaambia watu, kama umekwama kabisa, maana ya kanisa ni kusaidiana, lakini usije ukajiangusha, usije ukamkubali shetani eti kwa sababu umekwama.
Alonjera wanu wano kwa migo kabisa, mara kanisa ni kusaidiana, lakini leche kiangisha, leche mlumba shetani hadi kwa sababu kwa mimi Mungu ena nzira nyingi.
Yuko Mungu ana njia. Inawezekana tuweze kukupa pesa, lakini tutakuombea.
Inawezekana chile chikupela lodo, lakini chokolombela.
Inawezekana tukashindwa kukupa chochote, lakini tutaomba pamoja naye wakati wa shida.
Lakini ikiwezekana kashindwa kwa chochote, lakini chikalomba na wakati wa shida.
Usikubali kuuza hali yako, usikubali kuuza utu wako kwa sababu ya kukosa uaminifu.
Uleche lumba, uleche lumba guza utu kwa sababu ya kukosa chini.
Natamani ujenge huo msingi.
Tamani uje uzenje msingi huo, hiyo midela ambayo miti uika hasi.
Hiyo ndio mizizi, hiyo ndio mizizi ambayo miti inajenga. Yusufu alijenga misingi ya uaminifu hata wakati ambapo alikosa cheo, kwa sababu eti ameshindwa kulala na mke wa Potifa, akasema potelea mbali, kama Mungu hawezi kuniokoa na hili, basi siwezi kumpigia shetani magoti, nitasimama na Mungu hata katika shida hii.
Yusufu akajenga msingi wa uaminifu ambapo wakati wene sina cheo, kwa sababu akashindwa kuona na mbala wa Potifa, yakati pote mbali, one Mulungu siweza niokoa na lino, basi siweze kumtolea shetani mafugamilo.
Mungu akawa mwaminifu.
Mulungu akawa mwaminifu.
Jambo la pili ni uadilifu.
Jambo lya kejete uadilifu.
Uadilifu maana yake nini?
Uadilifu maana yake chichi?
Ukisoma kitabu cha Mithali sura ya 20
Wanasoma kitabu kile cha Mithali sura ile ya 20 mstari wa mpungati ukutia wazi kwamba wanu ambao ni waadilifu wailisi si bali wale wanaotenda maovu mabo walaharibiwa.
mstari wa 7 unasema wazi kwamba watu ambao ni waadilifu watairithi nchi, bali wale watenda maovu wataharibiwa. Naomba utambue, Mungu hadanganyiki wala Mungu hadhihakiwi.
Ulombo manye Mulungu si akudanganyika wala Mulungu si akuzihakiwa.
Kile mtu apandacho ndicho atakachokivuna.
Kila mtu ni akupana chochicho choyovuna.
Ukivuna katika kukosa uadilifu, ukipanda katika kukosa uadilifu, na ndipo utakapovuna katika kukosa uadilifu.
Onovune katika kukosa uadilifu, onopane katika kukosa uadilifu, na hiyo zokovuna katika kukosa uadilifu wako.
Naomba nisome kitabu cha Mithali ile sura ya 20 mstari ule wa 7.
Tunaomba some kitabu cha Mithali sura ya 20 mstari ule wa mpungati
Anasema mwenye haki aendaye katika unyofu wake,
ikuta naena haki ni akubita munyofu wako, wana wakwe walabadikiwa baada yake.
watoto wake watabarikiwa baada yake. Usiwe na kuangalia mambo ya muda mfupi.
Lechelanga mambo kwa muda mfupi.
Kuna mtu mmoja alikosa watoto na akawa ameombewa na kuombewa, akaendelea kukosa watoto.
Wale mtu akakosa wana na akaya alombelwa na kulombelwa na akaendelea kukosa wana.
Watu wakamshauri aende kwa mganga wa kienyeji, akaenda kwa mganga wa kienyeji, ndio akapata mtoto, lakini mtoto akawa jambazi.
Wanu akamshauri bite kwa mganga kienyeji, yakabita kwa mganga kienyeji, kwa yakatuga mwana, lakini mwana akaja basi sawa, yakatuga mwana, lakini mwana akakuza mulaga nyina yakwe.
Ndio akapata mtoto, lakini mtoto akaja kumuua mama yake. Naomba nikwambie, bora usipate mtoto katika Bwana kuliko ukasema nataka mtoto alafu ukapata matatizo makubwa.
Kulomba hulonjele wala le chetoga mtoto kuliko utesaka mwana bali ukakutuga matatizo mengi.
Uadilifu ni jambo la kusema ninachosema mdomoni ndivyo ninavyoishi.
Uadilifu ni jambo la kutya chono hutia mlomo chochicho cho huishi, msina utofauti Kati ya chonohulonga na namna zonohuishi.
Hakuna tofauti kati ninachosema navyoishi. Nikisema mimi ni mtu wa upendo, ninavyoishi pia nakuwa na upendo.
Onetene mnu wa upendo na zonohuishi kwenene mnu wa upendo.
Nikisema mimi siwezi kusema uongo, ninavyoishi pia nisemi uongo.
Onete sihulonga ulambi ni kwende chilonga ulambi.
Nikisema mimi ni mtu wa haki, ninavyoishi pia nakuwa ni mtu wa aina hiyo.
Onetene ni mnu wa haki na kwezi namna zonohuishi na zaishi kwa haki.
Watu wengi wana madomo mengi, watu wengi wanaongea sana, lakini akigeuza shingo, alikuwa anasema ni Mkristo, akigeuka nyuma unamuona shetani.
Wanu wenji wakulonga sana, lakini wageuza shingo yako yata mwenene Mkristo yalageuka kunyuma kumwona shetani, yata humwenda Mungu yalageuka kunyuma nzaliga wanu.
Anasema yeye anampenda Mungu, akigeuka nyuma anatukana watu. Huo ni kukosa uadilifu.
Huko ni kukosa uadilifu.
Tabia yako ulionayo wakati wa mchana, wakati wa usiku, usiwe mtu wa kigeugeu.
Tabia yako ino ina nayo wakati wa misi, wakati wa chilo, uleche kuwa mna kiugeu.
Ndio maana ya uadilifu.
Ndio maana ya uadilifu.
Mzizi mwingine ambao unasaidia mti ni mzizi wa kuchapa kazi.
Mdela unje unakutaza mti ni mdela wa kituma mlimo.
Mpendwa katika Bwana, siku ya Jumatatu nimeondoka kwenda Dar es Salaam.
Pendwa mitago ya Yesu, Siku ile ya Jumatatu
Kwa neema ya Mungu niliondoka na ndege.